Kwa wale wahenga wenzangu, mnakumbuka zamani vitu vingi tulikuwa tukitumia vilikuwa vimeandikwa made in Taiwan. Unakuta zile taa za chemli, vyupa vya chai, sijui ni zimeandikwa made in Taiwan. Lakini sasa hivi vitu vingi tunavyotumia vimeandikwa made in China. Hii shift ilitoka wapi? Ya Afrika kuacha kuagiza vitu vingi kutoka Taiwan na kuanza kuagiza vitu vingi kutoka China. Siku hii ya leo nataka niielezee kwa undani zaidi. Lakini pia kuna wengine huwa wanajiuliza, je, Taiwan ni kisiwa cha China au ni kisiwa ambacho kinajitegemea? Kwanza kabisa nitakuanzia na historia ya Taiwan ili tupate kuijua Taiwan ilikuwa ni eneo la nani kuanzia mwanzoni. Taiwan ilikuwa ni eneo ambalo lina wazao wenyewe wa Taiwan. Walikuwa ni wazao wachache tu pale Taiwan, wanaishi zao. Hatimaye mzungu Mportugizi akaiona Taiwan. Alipoiona Taiwan ilikuwa miaka 1500, akapaita Ilha Formosa, yani ikimaanisha beautiful island. Kwa hiyo aliiona tu na akaipenda na nini, lakini hakuweka koloni pale. Hatimaye Wadachi kutoka Netherlands wakaamua kwenda kuweka koloni pale kuanzia miaka 1600. Miaka 1600 hiyo hiyo Wadachi wakaondoka, wakaingia wa Spain na wenyewe wakaweka koloni pale. Na miaka 1600 hiyo hiyo wa Spain wakaondoka. Ikawa rahisi sasa kwa Mchina baada ya kuona wale wazungu mbona wanakuja kutawala eneo na mimi niko hapa hapa. Walipoondoka wa Spain, Mchina akaingia pale na himaya yake ya Qing Dynasty. Wakaanza kupatawala Taiwan kuanzia 1683. Kwa hiyo pale ndio wakaanza kujazwa Wachina sasa. Wachina wakajaa sana, wa Taiwan wako kidogo sana. Kwa hiyo Wachina wakajazwa sana ili kuenda sasa kufanya kazi na kutengeneza maendeleo pale. Kwa hiyo ndio maana leo hii ndani ya Taiwan kabila kubwa lenye watu wengi kuliko watu wote ndani ya Taiwan ni kabila la China. Kwa hiyo wa Taiwan ni wa China. 99% wa Taiwan ni wa China. Umeona? Kwa hiyo wakajazwa pale wa China. Mchina akaishika ile Taiwan kuanzia mwaka 1683 mpaka mwaka 1895 ambako Mjapani alienda akampiga Mchina akaibeba Taiwan. Mjapani akakaa na Taiwan kuanzia mwaka huo 1895 mpaka mwaka 1845 alipopigwa katika vita kuu ya pili ya dunia. Wa Marekani na Warusi wakamwambia kwamba ukitaka usalimu amri tukuachie, rudisha maeneo yote ya watu uliyoyabeba kuanzia zama za kale. Kwa hiyo Mjapani akaanza kurudisha maeneo ya watu na alibeba pia maeneo mengine ya China akaanza kuyarudisha pia, likiwemo eneo la Taiwan, kisiwa cha Taiwan. Mjapani anarudisha wapi kisiwa cha Taiwan? Akakirudisha pale alipokitoa, mikononi mwa China, kwa sababu alikuwa Taiwan ikiwa inatawaliwa na Mchina. Kipindi hicho serikali ya China ilikuwa ni serikali rafiki na Wamarekani, sio serikali rafiki na Warusi. Ilikuwa serikali inayoongozwa na wale nationalist na sio wao wa communist. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kwa Marekani Taiwan kurudishwa mikononi mwa China. Kwa hiyo ikarudishwa mikononi mwa China. Baada ya hapo, hiyo ilikuwa ni mwaka 1945. Kwa hiyo tunaona Taiwan ilikaa mikononi mwa Mjapani kwa karne nzima. Baada ya hapo China ikaingia tena katika vita yenyewe kwa wenyewe. Walikuwa wameanza vita yenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu, lakini vita kuu ya pili ya dunia ilipoingia, wakaacha kupigana vita yenyewe kwa wenyewe, ikabidi waanze kupambana na Mjapani kwanza. Kwa hiyo walipopambana na Mjapani na wakamaliza, sasa wakarudi tena katika vita wenyewe kwa wenyewe. Vita kati ya chama cha Nationalist kinachosaidiwa na Wamarekani na chama cha Communist kinachosaidiwa na Warusi. Kwa hiyo wale Nationalist wakawaita Wamarekani na Wakomunisti wakawaita Warusi. Mwaka 1946 vita ikaendelea. Hatimaye wale wanaosaidiwa na Warusi wakashinda Wakomunisti, wakaingiza serikali ya kikomunisti mwaka 1949, ambao sasa ndo serikali ikawa inaitwa People's Republic of China, ambao ndo iko leo hii, People's Republic of China. Alafu ile serikali iliyotolewa sasa madarakani, ambao ndo ilikabidhiwa Taiwan, ambao ilikuwa rafiki wa Marekani, ilipotolewa pale madarakani katika ile vita, kwa hiyo Marekani na ile serikali ikabidi waende katika kisiwa cha Taiwan, wakati tayari kilikuwa kimeshakabidhiwa mikononi mwa China na Mjapani, na China serikali kuu imeshikwa na wakomunisti. Kwa hiyo wale wakaenda kukaa pale kwenye kisiwa cha Taiwan na wakaendelea kujiita wenyewe, walikuwa wanajiita Republic of China. Kwa hiyo hawa wakomunisti huko walioshika serikali kuu ya China wanajiita People's Republic of China, wale kule Republic of China ROC.
Umeona? Hawa PRC. Kwa hiyo sasa wale wakawa chini ya Marekani, wale waliokimbilia kule Taiwan. Na hawa sasa huku juu wakawa chini ya Mrusi walioshika serikali kuu. Kwa hiyo hawa walioko kwenye mainland, yani katika ardhi, nchi kavu I mean, walikuwepo katika nchi kavu hii ya China sasa. Wakawa wanaambia jamani, hicho kisiwa chetu kisheria, kwa sababu Mjapani kakirudisha mikononi mwa serikali kuu na serikali ya Taiwan, serikali kwa sababu Taiwan hiyo ni eneo la China, kwa hiyo mnatengenezaje serikali? Sasa wale walikuwa na backup kubwa ya Marekani. Kwa hiyo Marekani wakawafadhili pale kijeshi na nini na nini, tengenezeni serikali. Kwa hiyo wakatengeneza serikali pale ya Taiwan. Umeona? Kwa hiyo sasa, kwa kuwa kama nilivyosema, vita kuu ya pili ya dunia inaisha, serikali iliyokuwa inatawala China ni serikali hiyo ya ROC, yani Republic of China, ambayo ndio ilikuwa iko upande wa Marekani. Hiyo ndio ilikuwepo kipindi Umoja wa Mataifa unaanzishwa. Kwa hiyo ndio ilikuwa inatambulika ndani ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ilivyokuja kuenguliwa na wakomunisti kukaa, wakomunisti wakawa sasa hawakaliki ndani ya Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa bado unawatambua ile serikali ambayo sasa imekimbilia Taiwan. Kwa maana hiyo hata nchi zetu kufanya biashara na nini, inabidi tufanye biashara na serikali inayotambulika Umoja wa Mataifa, ambayo ndio ilikuwa ile ya Taiwan. Ndio hapo sasa vitu vingi mkaa mnaona vimeandikwa made in Taiwan, kwa serikali ambayo ilikuwa inatambulika Umoja wa Mataifa, kwa hiyo tunafanya nao biashara. Kwa hiyo sasa watu watajiuliza sasa ikawaje kama kipindi hicho serikali ilikuwa inatambulika Umoja wa Mataifa ndio ile iliyokimbilia Taiwan iliyokuwa chini ya Marekani. Ikawaje sasa serikali hii sasa ambayo ilikuwa chini ya Mchina katika China ya nchi kavu, China kubwa sasa, ikawaje sasa hivi yenyewe ndio inatambulika Umoja wa Mataifa? Hiyo nayo ni story ndefu, story ya usaliti. Hapo sasa ulipita usaliti wa kibabe, usaliti mkubwa kati ya Wamarekani, wa Taiwan, wa China na Warusi. Ulipita usaliti mkubwa sana, manuva yakaingia hapo, hatimaye serikali ambayo ilikuwa sasa haipendwi na Wamarekani sasa ndio ikaingia ikawa inatambulika Umoja wa Mataifa. Hii iliyokuwa imesaidiwa na Wamarekani ya Taiwan sasa hivi haitambuliki Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sasa hivi kilichopo pale Umoja wa Mataifa ni kwamba Umoja wa Mataifa unaitambua serikali hii iliyoko China, People's Republic of China, serikali ya kikomunisti ndio inaitambua. Haitambui tena ile serikali iliyoko Taiwan. Kwa hiyo rais wa Taiwan ni rais kivuli, hatambuliki Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wanatambua China, kuna rais mmoja tu ambaye ni Xi Jinping. Umeona? Hakuna rais wa Taiwan ndani ya Umoja wa Mataifa. Rais wa Taiwan ni rais kivuli, anatambulika ndani ya Taiwan tu. Umeona? Na baada ya sasa China kubwa kutambulika Umoja wa Mataifa, kwa kama nilivyosema, ndio nchi zetu sisi zikaanza sasa hata mahusiano nazo ya kibiashara na nini, na ndio maana sasa hivi vitu vingi vimeandikwa made in China, vitu vilivyoandikwa made in Taiwan. Ukitaka habari za Taiwan utagombana na tajiri Mchina. Kwa hiyo Mwafrika kwanza habari za Taiwan wanaogopa, yani utagombana na Mchina sasa, na hakuna mtu anayetaka kumuudhi tajiri. Kwa hiyo hali ilivyo ni kwamba ila Taiwan bado wanafanya biashara na watu wengi jamani, na ndio mabingwa wa utengenezaji wa zile chip zinazokaa katika computers, zile laptops, wale ndio mabingwa wa utengenezaji wa zile chip, umeona, duniani. Kwa hiyo ni watu ambao wanajiweza na wenyewe, yani wana mbio hivi kama Wachina. Ni Wachina wale kama nilivyosema, ni kabila la Wachina wale 90%. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sasa pengine kuna wengine watakuwa wanajiuliza kwamba je, China kakubali? Unajua kuna moja ya vitu ambavyo watu wanajiuliza ni kwamba Mchina amewahi kutaka kuichukua Taiwan, kuirudisha mikononi mwake, kwa sababu Taiwan sasa hivi inajisimamia. Je, amewahi kufanya majaribio ya kuitaka Taiwan? Kuna wengine wanakuwaga wanajidanganya, wanakuambia kwamba oh, China hataki sasa hivi kutaka kuichukua Taiwan kijeshi kwa sababu hataki kuharibu uchumi wake, anatengeneza uchumi. Hapana, ni uongo. Mchina alishafanya majaribio ya kutaka kuichukua Taiwan na nitaelezea hapo katika video ambayo inafuata. Kwa hiyo usiache kusubscribe ili upate video juu ya ni jinsi gani China alifanya majaribio ya kuichukua Taiwan kijeshi na akashindwa. Jina langu ni Rachel Robin na hii ni Rachel Robin Online TV.